Sisi wote ni waovu, lakini Mungu Baba anatuonyesha kweli kwamba yeye ndiye baba yetu. Tukimjua huyu Mungu, tunapomsoma kuhusu huyu Mungu, tunaposoma kuhusu yeye, kitu cha kwanza hufanyika katika roho yetu wakati tunamjua jinsi alivyo, huwa ni hofu. Huwa ni hofu. Kama hujasikia hofu mbele ya huyu Mungu, na kuambia hakika hujafanya nini? Hujamjua. Kwa sababu nimesema hapa mara mingi, Mungu ni mtakatifu kupindukia. Utakatifu wake hauna kifani. Na wewe kama binadamu haujafikia huo utakatifu wake. Na tumeukataa huo utakatifu wake. Kila dhambi ambayo tunaitenda ni kuukataa utakatifu wa Mungu. Mungu alipokuja kule, alipoita watu wake Israeli akawapeleka kule Sinai. Kuna wengine wanajaribu kuokolewa kuhusu hizi sheria zilizopewa Sinai. Hizi sheria zilizopewa Sinai, kazi yake ni nini? Paulo anatueleza kazi yake ni kutuonyesha utakatifu wa Mungu. Binadamu umepunguka katika kutambua utakatifu wa Mungu. Sheria ya kwanza inakuja na kuambia utampenda huyu Mungu wako katika kila kitu. Hata kabla tuende hiyo sheria ya pili, tayari kila mmoja wetu hapa ashaanguka. Kwa sababu wewe mwenyewe wajua yale mambo ambayo unayotenda ukitembea, kitu cha kwanza huwa kichwani mwako haikui kufikiria kuhusu Mungu ni nini. Nakwambia dunia mahali imefika leo, Mungu amekuwa ni kitu ambacho ni kama hakipo. Watu wanatembea ni kama Mungu hayupo. Watu wana make decisions ni kama Mungu hayupo. Ukiwa kule na mwanamke wako unajua ile vitu ambayo unafanya haifai, huyu si mke wako, lakini kwa sababu tamaa yako inazidi kuliko wewe kugundua kwamba Mungu ni Mungu na unafaa kumsikiza, unafuata tamaa yako, unasema hii Mungu mimi Kwa hivyo hujampenda huyo Mungu. Huko kule unafaa ku make decision, either nifanye kitu ambacho ni the right thing ama kitu ambayo ni mbaya lakini nipate pesa zaidi. Tamaa yako ya pesa inazidi kuliko kugundua kwamba kuna Mungu juu yako na ana sheria juu yako, na hiyo sheria katika hiyo kufanya hiyo kitu ambayo utafanya, umefanya nini? Umemdharau Mungu, umemdharau yule Mungu ambayo yuko juu yako. Hiyo sheria kazi yake ni kukuonyesha utakatifu wa Mungu na kukuonyesha kwamba kila mmoja wetu hapa amepunguka. Kila mmoja wetu hapa hajafikia huo utakatifu na anafaa ghadhabu yake. Na yeyote ambaye anagundua huo ukweli ana hofu mbele ya huyo Mungu. Ndio maana wenye dhambi, ukisoma kule katika kitabu cha Mwanzo, Adamu alipotenda dhambi na Mungu akaja kule Edeni akitembea akisema, Adamu, Adamu uko wapi? Adamu alifanya nini? Alijificha. Na hivyo ndo tunaona wenye dhambi sisi wote tuko tukisikia hii maneno ya Mungu twafanya nini? Twajificha. Twajificha kwa sababu tunajua tumemkosea. Hatutaki atuone katika uchi wetu. Hatutaki atuone katika kupungukiwa kwetu. Hatutaki kuona sura ya ghadhabu yake.